Kwanza rais tunamshukuru, sisi CCM tunamshukuru na kumpongeza sana kwa kuunda tume ya kutusaidia kujua chanzo. Pongeza na tunaipongeza tume ambayo imesema katika uchunguzi wake imegundua kuna watu si wengi, lakini ndio walioanza mpango ule, walifadhili. Sasa wanasema wao hawakuwa polisi wa kuwakamata, lakini wanasema tuchunguze wale walioonekana, ili tusiwe tukawa tunafuga nyoka ndani ya nyumba. Sasa kumbe kweli wanasema watu wamekufa. Mimi nani anafurahia kufa watu? Labda uwe na wewe akili yako imeharibika kama unasherehekea kufa watu. Wote tunapinga mauaji, lakini nani amesababisha? Alafu wale walioko wengine kama tunawahisi hisi ndio tena wanataka kutufundisha namna ya kufanya. Bwana, acha hiyo. Mtufundishe vurugu muanzishe nyie, na namna ya kumaliza mgogoro mtupe nyinyi. Hapana. Mimi sijasema jina la mtu, lakini wenye kujua hayo mambo jijua, waache jinai ichunguzwe. Kama walihusika waende kwenye vyombo vya haki, na si wengi wanaobaki watu wema, tukae tufanye maridhiano.
Naam, watu wema, ndio.
Watu wema, mnaweza kuwa mnatofautiana mawazo, lakini ni watu wema tu. Kutofautiana mawazo si mbaya, ni jambo la kawaida tu.
Naam, naam,
Hamwezi kusema wote mtakuwa mnakubaliana. Hata kondoo hawakubaliani, mwingine anatangulia mbele, mwingine nyuma. Wanakubaliana kwamba maridhiano yafanyike baada ya waovu kupatikana.
ndio, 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 ndio.